Na maana vikosi vyetu vilikuwa vinatoa saluti hapa mbele ya rais, na ndege za kivita ndio hizo nyingine zinaanza kupiga saluti mbele ya rais. Unazungumziaje hii? Tumeona wimbo wa taifa wa Tanzania hapa, wimbo ambao kwa wakati ule Mwalimu Nyerere alikuwa anataka ndio alama ile yawe ndio wimbo wa taifa wa Afrika kwa kweli, na ndio maana wenzetu wa Afrika Kusini wanaoimba mithili ya huu na Zambia walipokea hilo, lakini unajua bwana, watu hawawezi kuwa na fikra moja. Ilikuja vinginevyo kwa mataifa mengine ya Afrika. Ndege hizi zinaitwa trainer, ndege za kujifunza ndio ziloanza kutangulia hapa. Ana,
Naam, ni moja ya heshima hiyo ambayo inatolewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi, ambaye kama ambavyo mnaona yuko pale katika jukwaa na wageni pamoja na rais wamesimama tayari, ambapo rais Marini, ndege zimeongezeka, zilianza 2 sasa zimekuwa 4.
bila shaka kuna ndege trainers ambazo wanasema ni za kujifunza mafunzo ya kivita, na alafu kuna ndege vita zenyewe ambazo zitapita pia hapa kusalute au kusema kwa heri amiri jeshi mkuu wanne.
Kwa hiyo anaagwa na majeshi, kamandi za nchi kavu, kamandi za majini, lakini pia kamandi ya anga, ambapo ndio hizo sasa.
Kamandi ya anga pia ina nafasi hiyo bila shaka. Na ndege hizi zinasindikizwa na mziki wa brass band ya mchanganyiko ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, magereza. Hizi ni ndege za wapiganaji wetu wa komandi ya anga ambazo nazo zinapita hapa zikisalute mbele ya amiri jeshi mkuu wa nne na kumwambia kwa heri kwa kazi yote uliotufanyia hapa Tanzania kwa muda wote. Umemudu kuimarisha vikosi, kulifanya jeshi la Tanzania liwe la tafahari kabisa na mambo kama hayo.
Na bila shaka Marini, na kumshukuru pia kwa malezi ambayo amewapatia katika kipindi cha miaka 10, jinsi ambavyo amekuwa akiwaongoza. Kwa kweli ndege zinavyojipanga zinapendeza kweli kweli pale.
Bila shaka ndio aina yenyewe ya salute inakuwa katika mapigo kama haya. Aina yenyewe ya salute inakuwa ni katika mapigo kama haya.
Na rais anafurahia kuonekana kupokea hiyo heshima anayopewa.
Yeah, bila shaka. Maana leo ndio siku yake, kwa hivyo ni lazima aweze kukubaliana na hali hii. Kikosi hichi cha anga kilianzishwa kwa msaada mkubwa. Narudia tena hapa ifahamike. Kilianzishwa kwa msaada mkubwa na General Robert Mboma wakati ule wa vita vya Idi Amin kikaribia. Wakati ule yeye alikuwa ni na cheo cha Lieutenant Colonel. Kwa hiyo na hatimaye alikuja baadaye akamaliza jeshini akiwa ni mkuu wa majeshi. Tulipata nafasi ya kuzungumza na Robert Mboma katika miaka kadhaa iliyopita na kutueleza hali hii. Amepata bashasha kabisa hapa Rais Kikwete, akiona kwamba ni kweli yale ambayo amediriki kuiambia jumuiya ya kimataifa kwamba anaiacha Tanzania ikiwa salama bin salmin.
Na kitu kingine cha kujivunia Marini, ni jinsi ambavyo rais anafurahia, jinsi ambavyo anapokea shughuli iliyoko mbele yake, kwamba ukweli ni kwamba wakati wangu umefika, lazima niachie sasa madaraka, niondoke, aje mtu mwingine. Ni awamu ya 4.
Hizi ni ndege vita hizi. Naona mambo yake ya kivita vita.
Naam. Naam, ni rais wa awamu ya 4 anamaliza muda wake, anaagwa tayari kabisa kumpisha rais wa awamu ya 5 ambaye bila shaka atapatikana katika kipindi cha siku chache zijazo.
Na bila shaka ni shughuli yenye kufana kabisa iliyoandaliwa na ndugu zetu, kaka zetu, wadogo zetu wamo humo, hata dada zetu, majeshi ya ulinzi na usalama. Na sasa ni tukio la komandi ya anga hiyo, kamandi ya anga ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo imekuwa ndege zimekuwa zikiruka hapa usawa wa uwanja huu wa Uhuru na kusalute kwa amiri jeshi mkuu kwa mapigo ya aina yake kabisa. Ni kitu cha kufurahisha kabisa. Hata tunaona kasi yenyewe iko tofauti kidogo ya ndege, msururu wa ndege fulani kwenda ndege nyingine. Nadhani sasa ni za mwisho. Rais amefurahi kabisa pale.
Kulia kwake akiweko Rais wa Zanzibar Daktari Ali Mohamed Shein, mwanariadha wa zamani huyu na mkuu wa majeshi ya ulinzi General Davis Mwamunyange. Ana,
Naam, kinachosubiriwa hivi sasa bila shaka Marie itakuwa ni gwaride kutoa heshima,
bila shaka
na kama ambavyo umesema leo hakutakuwa na mwendo wa pole.
ni kati ya mabadiliko ya paredi hili, hakutakuwepo na mwendo wa pole, kutakuwa na mwendo wa haraka. Na paredi hii kwa taadhima yake imekuwa inaongozwa na kanal. Tumezoea paredi za kawaida zinaongozwa na luteni kanali, lakini leo hapa luteni kanali anakuwa ni msaidizi kamanda parade. Paredi anakuwa ni paredi kamanda anakuwa ni kanali. Sasa umeona uzito wa paredi hapa.
Uzito wake.
Alafu hata hizi gadi ambazo ziko hapa tumezoea kuona kwamba zinakuwa zinaongozwa na captains katika paredi hizi za kawaida, lakini leo majors ndio wanachukua nafasi hapa katika namna hizi.
Bila shaka ni katika kuipa shughuli uzito unaostahili.
Ni kabisa kabisa ana na
Ni tukio kubwa kwa kweli na la aina yake, ambapo majeshi ya ulinzi wanamwaga amiri jeshi mkuu na rais wa jamhuri.
mambo ya kivita haya bwana. Kama uongo uongo waulize M23.
Watakupa salamu eh?
Katika hali kama hii basi, bila shaka tunasubiri saluti hizi za ndege zetu za kivita zimalize, alafu ndio tuende katika mwendo wa
Gwaride ile mwendo wa haraka sasa.
haraka ambao jeshi letu la ulinzi na usalama litasalute kwa mwendo wa haraka kwa rais, na baada hapo tutapisha vikundi vingine. Hali ya anga imekuwa ni ya mawingu, lakini bado kuna ndege za kivita ambazo zinapita kwa kasi na kusaluti kwa mheshimiwa. Naam, umeiona acrobatic hii hapa. Wakati fulani nilipokuwa na mhoji mmoja kati ya waliodiriki kuanzisha kikosi hichi, Bwana Robert Mboma, mkuu wa majeshi wakati huo, alinambia tendo la acrobatic ya ndege ya jeshi inakuwa ni tabu kuiwacha hata kwa sekondi 15.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ndege za usafirishaji pamoja na ndege vita mbele yako na kutoa salamu ya heshima.
Ni lazima ndani ya sekondi 8 iwe umemaliza shughuli zake. Hiyo ni figure of the speech, from the speech ya mwenyewe Robert Mboma bwana, sio ya Marini.
Sasa gwaride, endelea.
Ana, karibu.
Bila shaka ni tendo la kipekee na kila mtu hapa amestaajabu jinsi inavyokuwa. Bado zinaendelea nyingine hiyo Marini.
Na hii Ana, kwa mujibu wa Robert Mboma, hii acrobatic sio ni ile kukufanya wewe fahari ya macho kuona, hapana. Ile ni miondoko ya kukwepa mapigo ya silaha za adui, kwa mujibu wa Robert Mboma ambaye binafsi nilipata nafasi ya kufanya mahojiano naye, mahojiano ya ambayo yalisimamiwa na Godfrey Nago.